Fanye tena. Baada ya kusema hayo, nataka nigusie kidogo masuala ya hali ya hewa hii tunayoiona sasa. Kwa muda sasa, Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini ilitoa tahadhari kuhusu mvua kubwa katika baadhi ya maeneo yetu Tanzania. Sasa tunapata taarifa na tumejionea athari zinazoendelea kuripotiwa au kutolewa taarifa kutokana na mvua hizo katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, ikiwemo vifo, lakini pia kuharibika kwa miundombinu na kukatika kwa mawasiliano katika maeneo mbalimbali. Sasa nitumie fursa hii kwanza kutoa pole kwa wananchi walioathirika na mvua hizi, na niombe sote tuwakumbuke kwa sala, maombi, mamlaka zote kuwa kwenye hali kama nilivyosema ya tahadhari na utayari, lakini jeshi la uokoaji nimewaambia wajipange kwa misaada ya haraka. Ndugu zangu, pamoja na serikali kuwa tayari, ninaloomba ni kwamba kwa miaka mingi tumekuwa tukisemea wananchi kuto kujenga maeneo hatarishi. Pamoja na wito huo, bado watu wengi wamejenga huko Tegeta Tegeta, huko pembezoni mwa mto kwenye maeneo hatarishi. Lakini tumekuwa tukizungumzia masuala ya kubadilika kwa tabia nchi, kubadilika kwa hali ya hewa, kubadilika kwa mazingira. Tabia ya hali ya hewa ya nchi imebadilika. Kwa hiyo tunawataka wananchi wawe na hadhari. Wale wanaohisi wako kwenye maeneo ya hatari waondoke, wasogee juu, ili haya mambo yakitokea, kwa sababu hatuwezi kudhibiti kiwango cha mvua inayonyesha, hatuwezi kudhibiti. Na katika miji, angalau huko vijijini, tumeanza sasa kuchimba mabwawa ya kuhifadhi maji. Tumeweza kutengeneza catchment area, maeneo ambayo yatadaka maji na kupeleka kwenye mabwawa mbalimbali, kwa mifugo, kwa kilimo, lakini kwa umeme. Sasa katika maeneo ya mji hayo hayawezi kufanyika. Niombe sana wananchi tuchukue tahadhari na kuliepusha taifa na misiba mikubwa au hatari kubwa zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Nilihisi leo nimepata nafasi ya kuzungumza na wananchi, wananitizama, taifa linanitizama, nilizungumze hili. Walio maeneo ya hatari waondoke, kwa sababu kuna maafa, lakini kuna yale ambayo kwa kiasi fulani sisi wenyewe tunayachangia. Kwa hiyo niombe sana wananchi wasikilize yale serikali tunayosema. Ndugu zangu, nikihitimisha, naomba nimpongeze tena mkuu wetu mpya wa kanisa na kumtakia kila la heri. Namwahidi yeye na viongozi wote wa dini nchini kwamba serikali itaendelea kulinda uhuru wa kuabudu nchini kama ilivyoainishwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawashukuru tena kwa mwaliko huu ambao umenipa fursa leo ya kuzungumza na taifa. Singenialika Jumapili ya leo, nilikuwa na kazi kadhaa za kufanya. Nilikuwa tayari nimeshaporomosha nguo, japo rais napanga kabati langu. Nafanya usafi chumbani kwangu. Kwa hiyo Jumapili ya leo ningekuwa busy nafanya hivyo. Lakini mwaliko wenu umenipa fursa ya kuzungumza na taifa, na washukuru sana. Nashukuru zaidi kwa mapokezi mazuri na kwa zawadi mlionipatia. Nawatakieni nyote neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Na kwa kaka yangu Malasusa na kutakia utumishi mwema. Kwa kaka yangu Frederick Shoo na kutakia utumishi mwema kwenye dayosisi yako. Na Mwenyezi Mungu awabariki wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.